E bwana, kuna hii taarifa ambayo Maimartha bwana amekuja nayo kuhusiana na mwanadada Fahyma. Maimartha anasema kwamba Fahyma amechomwa na mashosti zake. Mashosti zake Fahyma wamemsaliti. Kuna hii video hapa Maimartha akaiposti, anadai kuwa Fahyma hapo alikuwa kwa mganga wa kienyeji, anaingia ndani kwa mganga wa kienyeji, na Maimartha anadai kuwa Fahyma alienda huko kwa mganga wa kienyeji kwa lengo la kumweka sawa Uncle Ray, yani Rayvanny. Unaona bwana, kwa sababu Rayvanny anaonekana kama anayumba yumba hatulii. Sasa Fahyma ameamua kwenda kumweka sawa kwa mganga, ambako Maimartha anasema hii ilikuwa ni jana jioni. Hii ilikuwa ni jana jioni. Marafiki zake ambao mimi mwenyewe nimejiuliza kwamba hao marafiki ambao wamemchukua walikuwa wanamchukua Fahyma video hapo kwa mganga, na wenyewe pia walifuata nini? Au na wao pia walienda kuroga vile vile. Haya,
Pigia Fahyma ili aweze kunipa ukweli.
Ambako Maimartha ameandika kwamba Fahyma aonekana kwa mganga, mashosti zake wamemchoma. Kwani Fahyma jana jioni ulienda wapi? Kumekucha. Anasema kwamba mimi nakutafuta Fahyma lakini hujapokea simu yangu. Baada ya kutafuta tujue hii nguo alivaa lini, tukamkuta Snapchat kaivaa. Anasema mashosti wamemchoma. Wanasema alienda kwa mganga kumweka sawa Uncle Ray. Jamani Fahyma wangu mie, na video juu, mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema hakunaga mganga wa hivyo siku hizi bwana. Dr. Kumbuka akaja akasema marafiki wa mjini wajinga sana, ndio maana anasema kila siku baki mwenyewe, marafiki wanafiki. Cha ajabu nini kumroga mtu unayempenda? Ajabu kwani kaenda kuua. Anasema kwamba isitoshe huyu ni mfanyabiashara pia. Rayvanny asirogwe ni nani? Fahyma kama huko hujafanikiwa njoo mie nikupeleke Morogoro Dutumi. Kuna mzee kiboko kabisa anamjua balaa lake, utanishukuru baadaye. Marafiki wa Zandiki Block mwaka 2026 anasema baruza Fahyma baruza. Huyo ni Dr. Kumbuka. Huyu akaja akasema Dr. Kumbuka, mimi nakupenda sana kakaangu, mila na jadi zetu hizo hakuna la ajabu. Huyu akaja akasema Dr. Kumbuka, nipo Morogoro nielekeze Dutumi kaka. Huyu akaja akasema Dr. Kumbuka, nipeleke na mimi ndugu yangu mdogo wako, kuna vitu nataka nikaviweke sawa. Huyu akaja akasema kwamba mimi nimesema wamekuja juu wamuache bwana. Dr. Kumbuka hapo kwenye Morogoro umetisha. Anasema aje nimpeleke hadi mlangoni. Watu wa Morogoro hatuna balaa dogo wala bla bla. Dr. Kumbuka, hebu kunywa Fanta baridi na kuja kukulipia. Fahyma hangaikia mumeo dada, bora wali nazi kuliko walimwengu. Anasema umbea mwingi hata haunogi, we mwenyewe uliyetuletea huu umbea ukaja kwamba ukaja kutwa simu nzima umejaza namba za waganga. Mwingine akaja akasema kwamba Dr. Kumbuka kwa wiki moja za kucheka. Dr. Kumbuka, Mungu akuweke na kupenda kweli kwa sababu unaongeaga ukweli. Dr. Kumbuka na mimi nakuja, napenda sana mambo ya kiasili. 2026 safisha mitaro rafiki wote bwaga chini. Huyu akaja akasema Dr. Kumbuka, mimi nakupenda sana kwa sababu waga unaongea ukweli. Dr. Kumbuka nakukubali sana. Kumbuka haunaga baya, unasema ukweli. Dr. Kumbuka sana, ajabu liko wapi hapo? Anasema hii dunia ya kukaa kwamba hii dunia ya kukaa Mungu nipe uje upewe donda uuguze inahusu ana kwamba inahusu hovyo kabisa.
Hao marafiki. Dr. Kumbuka ndio maana namkubali sana Dr. Kumbuka, hanaga unafiki kabisa. Anasema kwamba we watu washindwe kunywa dawa za asilimia kisa video zitafika kwa Maimartha. Mwacheni Fahyma, kwani hawajui katokea Tanga. Eti video za asilimia ndo video za asili au sio? Kwamba dawa za asilimia ndo dawa za asili au sio? Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa Dr. Kumbuka anasema kwani mna uhakika kaenda kumroga Rayvanny jamani? Huyu akaja akasema Dr. Kumbuka hujawahi kukosea. Dr. Kumbuka umeandika kwa uchungu sana da mpaka nimelia. Dr. Kumbuka huyu akaja akasema kwamba tena hao marafiki ndio wezi wa mmeo. Huyu akaja akasema kuwa Dr. Kumbuka ushoga wa mjini ni kazi sana. Dr. Kumbuka, kwani Mwenyezi Mungu hayupo? Anasema au mbona Tanzania mnapenda sana kuabudu masanamu? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba cha ajabu kipi sasa? Hebu mwacheni akaroge, kila mtu ashinde mechi zake. Huyu akaja akasema kwamba waambie hao kule Tanga kwetu kawaida tu mambo ya kurogana. Huyu akaja akasema kwamba bila kuchaji tutaishije? Anasema dunia imejaa vindamba kibao. Huyu akaja akasema kunywa soda na kuja kukulipia. Anasema duniani kila kitu lazima kibustiwe. Anasema kwamba kwa hiyo tumwache, cha msingi hauwi mtu, anamnyosha tu mambo, hakuna shida, kwamba anamnyosha tu mambo, hakuna shida yoyote. Huyu akaja akasema kuwa kunywa Pepsi haraka sana kreti zima, hata kreti zima. Anasema nitakuja kulipia. Anasema hata kwa machozi, yani umetoa jibu la fakti kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa mganga wake asiwe tapeli tu. Huyu akaja akasema nashangaa mwenyewe, twaendaga kwamba twaendaga mwahako huko, twapewa makombe, kwani Fahyma hapo amefanya nini cha ajabu? Siku hizi mambo yako mlimani huku kwa Wazigua, tunachaji kwa kwenda mbele. Huyu akaja akasema kabisa tena, anapata matapeli aje huku kwa kwamba aje huku kwa Wazigua nimpeleke kwa wataalamu halisi.